Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nataka tuongelee jinsi wanaume mnavyolalamika kwamba wanawake wanapenda pesa. Nisogee. Sasa joto, jipepe kwanza. Sasa kaka zetu mnavyolalamika kwamba nyinyi mabinti mnapenda pesa, nyinyi mabinti mmependa pesa. Sasa mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi nyinyi vijana, kila kijana sasa anataka awe mwanamke mzuri ambaye sijui hajatumika sana, ambaye anataka mwanamke mwenye tabia nzuri, mzuri. Sasa sijui awe hivi. Hawa mnaowaharibu anaoa nani? Maana kuna watu wataalamu wa kuwaharibu, na sisi sasa hivi kauli mbiu yetu tukishaingia kwenye mapenzi, tukiona hapa huyu sisi tunajua kusoma ramani kwamba huyu mtu anapita tu anapita, ndio tunaanza pesa. Mbona kuna wanawake wapo waga hata sio kwa yani, akishajua huyu mtu ana nia anapunguza mizinga, wala hata msikie akipiga mizinga. Ukiona anapigwa mizinga sana kaka, ujue wewe mpita njia. Wewe mwenyewe kwanza umeshanitengenezea mazingira kuona mimi sitafaidika chochote kwako. Pili, wewe mwenyewe tunaonyesha kabisa kwamba wewe ni mpigaji tu unaenda. Kwa hiyo wanawake tunapenda pesa kwa sababu hata tukiachana mimi niwe nimefaidika. Maana sasa hivi mapenzi yenyewe hayana guarantee kwamba eti sijui atakuwa. Hivi mapenzi ukimpata mtu siku mbili unashangaa kakuacha. Sasa unitumie bure. Alafu mimi nashangaa nyinyi mnao vijana mnavyolalamika sisi tunapenda pesa. Kwa hiyo nataka mimi nije tu nikupe bure. Umalize nikaoge na sabuni ya mama yangu, si ndio? Kwamba mimi nijitengeneze kwa hela yangu nije kwako nikupe tu. Nyinyi mmeshaambiwa mtakula kwa jasho. Sisi ndo tumaua, tunataka tumwagiliwe, tupewe hela. Sasa cha ajabu tena sasa hivi mnaanza kututia joto joto tu, joto joto mjini. Mnapenda hela, mnapenda hela, mnapenda hela. Afu baada mshukuru. Yaani natamani kucheka hadi mimi bado nyinyi wakaka mshukuru kwamba sasa hivi wadada mwapa akili ya kutafuta hela, maana kama sio sisi kupenda hela, kuna watu mpaka leo wangekuwa masikini. Mimi nawaambia, yani kwa sababu sisi tunapopenda hela, nyinyi mmepata akili ya kutafuta hela. Kwamba sasa kila mkaka anafikiria ili nipate demu mkali. Mfano ili nikamiliki mfano Wema, maana yake nimtolee huyo mfano, au nikamiliki fulani, lazima niwe na hela. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima nifanye kwanza kazi kwa bidii. Sasa nyinyi mnataka mwanamke ambaye hana changamoto. Mwanamke ambaye unampa 2000 anakubali. Kesho utapata wapi changamoto kwenda kutafuta 10,000? Lazima kwanza mimi nipende hela. Ukinipa 5,000 nakwambia umenipa hela ya vocha tu hii, ili upate hasira, kesho ukapigane, uje unipe hela za kutosha. Sasa nyinyi baada ya kushukuru mnaanza, oh, sasa hivi wanawake hamtufanya ATM kadi. Oh, sasa hivi wanawake wanapenda sana hela. Sasa hivi kuna binadamu wasiopenda hela? Niambie tu, kuna binadamu wasiopenda hela? Na sisi watoto wa kike ndio tumeumbwa hivyo kutunzwa. Sasa unataka kutunzie nani? Eti mimi naogopa kukutongoza kwa sababu siku hizi mapenzi yako kwenye pesa. Sasa kama ushajua mapenzi yako kwenye pesa, wewe unatongoza nini? Kaa tu, kaa na unasemaga kaa baba, endelea kubaki na nini zako. Maanake sisi huku waachie wenye hela, waachie wanaume wanaojitambua. Sisemi kwamba lazima mtupe hela, lakini hiyo ndio isha kuwepo kwamba wanawake wanatakiwa watunzwe, wanawake wanatakiwa wapewe pesa. Yaani mimi dada zangu mimi acha tu niwasemee, hela muhimu, kwa sababu hamna eti mtu anakwambia alafu. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.